Baada ya mimi kuwa chini pale natetemeka, naanza kuangalia nani mwenye nguvu baina ya mganga pamoja na wale wachawi ambao ni baba mdogo na shangazi. Sasa mimi natetemeka usalama wangu, kwa sababu tayari shangazi ameshanitishia na maneno ya kwamba mwisho wangu umefika, ataniua. Nikawa natetemeka. Wakati natetemeka sasa, namwangalia mganga. Mganga akaanza kunyanyuka pale huku anaunguruma, nimesema nyinyi ndio mwisho wenu umefika. Akaenda akamkamata baba mdogo kwenye shingo yake hapa, alivyomkamata akamwambia wewe, akamtingisha. Baada ya kumtingisha akambwaga chini, akawa na kitunguli chake kidogodogo hapa. Mganga akatoa, kuna kitu moja juu hapa alikitoa, alafu akamwagia dawa yule baba mdogo ambaye alikuwa chini kashaanguka, kumwagia dawa. Namuona baba mdogo anapiga makelele, "Uchawi jamani, uchawi sio mzuri, nisamehe, nisamehe." Mganga akamwambia mimi si wa kukusamehe, muombe msamaha yule mliyemuulia baba yake. Baba mdogo anakuja ananipigia magoti, nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu, sitorudia tena. Nikapata roho ya ujasiri, nikamwambia baba mdogo, haya yote nayafanya kwa sababu baba yangu nilimuona live ndani ya nyumba ya shangazi. Kwa hiyo baba yangu ni msukule, hajazikwa, kwa hiyo hajafa kweli. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni baba yangu, sina ugomvi na nyinyi, namuomba baba yangu. Bwana tusamehe, nisamehe, mimi nimekwambia naomba unisamehe. Nikamwambia namtaka baba yangu. Pale pale nikashangaa, nimepata ile moyo wa ujasiri. Mganga anamwambia utatoa marehemu baba yake au hutotoa?